Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Namba zetu za simu zipo hapo chini, na karibu ukiwa una msaada wowote wa kutusaidia ili kazi yetu ipate kwenda mbele, tunakukaribisha. Vile vile sambaza video hii kwa wengine wapate kunufaika na mahadibisho ambayo yalikuwemo katika kipindi chetu hichi. Share kabisa kwa wengine, unaweza ukalike na ukasubscribe channel ya kwetu.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Karibu katika habari mbichi tarehe 7 hii leo mwendo wa saa 8 mchana majira ya Afrika ya Kati sawia na saa 9 majira ya Afrika Mashariki. Tunajielekeza moja kwa moja kwenye mashamba mapigano huko Kivu Kaskazini. Ni kwamba baada ya M23 kukata nyaya za umeme na kuweka giza katika mji wa Goma, hadi tunavyopanda jukwaani ni kwamba mji wa Goma huko katika giza kubwa, lakini wazalendo wamesema kwamba hapiti mtu na kimenuka. Wazalendo wameinuka, wamesema kwamba hawakubali lolote lile ambalo limeletwa na Umoja wa Mataifa kusema kwamba wao waweke silaha chini, na wanasema kwamba pale sasa itageuka ni vita vya Iran Iraq. Unasemaje? Njiani mwa simu hapa nampokea Jules Mulumba, ni msemaji wa wazalendo kutoka Kivu Kaskazini. Jules Mulumba, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu TV.
Jambo mpasha habari.
Tumearifiwa kwamba M23 imeharibu mitambo ya umeme katika mji wa Goma. Taarifa hizi zikoje na hali iko namna gani kwa mwangaza mjini Goma?
Nitakuomba bwana mpasha habari kuwaita kwa jina lao linalostahili. Sisi hatupigani na M23 sababu hayupo, tunapigana na jeshi la Rwanda na ya Uganda tukisaidiwa na hiki kikosi cha EAC ambacho kinaundwa na wanajeshi kutoka Afrika Mashariki. Na kwa hiyo imepita mwezi mmoja tukipigana nao, mwezi mmoja na juma moja tukipigana nao katika tarafa la Masisi ambao tuliwafyeka na kuwafukuza, tukawafuata katika tarafa la Rutshuru, nako tulikuwa tumewafyeka mingine yote, wakibaki na mingine kama 6-5 hivi, na mwingine mdogo wa Nyiragongo katika groupment ya Kibumba. Hapo EAC ilifanya makao hapo Bunagana tarehe 14 ya mwezi wa 10, wakipanga namna gani pamoja na jeshi la Rwanda na Uganda wataweza kustop hii mobilization ambayo tulikuwa tumefanya. Na kupitia hiyo walijaribu kukamata mji wa Kichanga tarehe 15 wakashindwa, lakini wanaendelea kuongeza jeshi lao, na kwa sasa tunapambana nao. Wamefungua vita nyingine kutafuta kuteka mji wa Goma. Hii ni Jumatatu na nusu tukipigana nao kwenye National Park ya Virunga, sekta ya Nyiragongo na Nyamulagira. Walifungua moto mwingine sehemu ya Bambo kuelekea Kibirizi, wakipitia Kishishe hapo ambapo waliwaua watu mwezi wa 12 wa mwaka uliopita. Tunapigana nao usiku kucha bila kupumzika. Na kwa sasa jeshi la Rwanda na Uganda, hata wajeshi kutoka Kenya wamevaa sare ya RDF kuja kufanya reinforcement hapo district ya Rubavu. Wamewekwa kando ya mpaka kutoka Kibumba hadi kwenye Kivu Lake, wakitarajia kufanya pita hapo Goma. Na ni hapo wameweza kukata umeme, sababu wanajipenyeza katika mji wa Goma kwa usiku, wakitafuta namna gani umeme uzimike ili waweze kupata fursa ya kuweza kuingia pasipo watu kuona mambo wanayofanya. Hii mambo wameifanya kabla wateke Bunagana. Jeshi la Uganda likiingizwa Kongo, walivunja umeme hapo Kisoro, na kwa sasa wanaendelea kufanya hizo strategy, na sisi tunafuatilia mambo sekunde kwa sekunde. Ielezwe kwa lugha inayosikilikana, sio M23 ni jeshi la Afrika Mashariki ya EAC, ikiwemo RDF, UPDF, jeshi la Kenya na jeshi la South Sudan hasa hasa.
Kwa hiyo ni kwa muda huu hivi tunavyozungumza mji wa Goma huko katika giza.
Mji wa Goma huko katika giza, sababu hii umeme ambayo ilikuwa imetoka Rutshuru ikiongozwa na Virunga National Park ndio ilikuwa imekwisha kuwasaidia wakazi wa Goma.
kwa sababu imetupatia umeme kabisa katika mji wa Goma na kando kando. Na ikumbushwe kwamba kutoka Rutshuru hadi Goma wameweka hiyo public declaration ya kuweza kuwapatia wananchi mwangaza kwa barabara National Road number 2. Na hiyo kuvunja umeme itawasaidia hawa kutoka Matebe, kutoka Bunagana kuja hadi Rutshuru, kupanda hadi Goma kwa usiku bila watu kuwaona. Na ingine watatumia boda ya inayoachanisha Goma na Gisenyi kuingia kwa usiku, sababu naweza kuelezea kama kwa Grande Barrière au Petite Barriere, kuna manyumba za Gisenyi zimekwisha kubanana na juma za Goma tangu RCD ilipodhibiti eneo hizo, wamebananisha hizi mingine na kuvunja hata neutral zone. Na kuvunja umeme huu ni kuwarahisisha kuwaingiza wanajeshi mjini Goma na kuteka Goma pasipo resistance yoyote, sababu tumekwisha kuwafika kwenye National Park, hawezi tena kuweza kupitia pale, wanapenda wapitie kwenye mpaka uliofunguliwa kati ya Goma na Gisenyi.
Nyinyi mmechukua mbinu zipi kama vile wazalendo?
Sisi tutapigania hapa hadi damu yetu ya mwisho imwagike, sababu tumesalitiwa na wamoja katika ministers katika government ya Kinshasa. Nasema kweli hii kutoka kwa roho yangu, tumesalitiwa na mamoja katika ya magenerals wanaoongoza jeshi la taifa, na Umoja wa Mataifa umeendelea kutia vikwazo kwa jeshi letu, kwa government ya kwetu, hasa Rais Tshisekedi. Uwepo amekuwa na uwepo na matakwa mazuri kwa ajili ya nchi yetu na sisi wazalendo. Wamemwekea vikwazo ili asiweze kusaidia na chochote, na kwa sasa tunapigana kama mayatima, hatuna silaha za kutosha, hatuna msasi, hatuna chakula, hatuna mavazi, hatuna dawa, lakini hatutaitika kamwe mzaa huu ufanyike kwetu. Hiyo MONUSCO ambaye imeshindwa kutulinda, ambao watu waliuawa tangu walipokuja. Report Mapping imeweza kutoa idadi ya watu bilioni 6 kwa mwaka wa 2003. Tangu 2003 hadi sasa RCD iliendelea kuua, CNDP kaua, M23 kaua, ADF hiyo ya kutoka Uganda iliendelea kuua, ni kama watu wamekwisha kuvuka milioni 10. MONUSCO ilikuwa hapo haikusaidia na kitu. Kwa sasa sababu mandate yako imekwisha, tumewachunga waondoke kwetu kwa mwaka unaokuja, ndipo wanasema eti wanakuja kusaidia jeshi la Kongo katika hiyo mpango wao umeita kama Springbok. Hiyo ni ujanja ambao sisi hatutakubali. EAC, MONUSCO wote waondoke kwetu, tutajipigania sisi wenyewe. Isipokuwa hivyo, hapa kutakuwa vita ya Kosovo, hapa kutakuwa vita ya Kongo, hapa kutakuwa vita ya Afghanistan, hapa kutakuwa vita ya Iraq, na hawataweza. Wanapenda walete mzozo katika Afrika Maziwa Makuu kama huyo mzozo alioweka Libya, na wao watalipa haya, hatutakubali. Walimuua Lumumba, walimuua Kasavubu, walimuua Simon Kimbangu, walimuua Kimpa Vita, walimuua Laurent Kabila. Sisi wote watatua tukipigania udongo wetu, hatutakubali haya. Ingawa unapenda rasilimali ya Kongo, wapite kwa njia halali, waje wazungumze na Wakongomani, watupatie tunachotaka, ni amani na maendeleo, tutawapatia wanachotaka. Lakini wakitaka kupitia kwa dirisha, ndio Rwanda na Uganda au Brazzaville, hawataweza. Kongomani tuna milioni 1,020, tutakufa sisi wote tukipigania udongo wetu, hata kama kunakuwa mabeberu kati yetu wanaotumikia nchi jirani na mataifa. Si wengi ni wapatriot, ni wazalendo, na tutapigania udongo wetu.
Mji wa Goma unaongozwa na gavana wa kijeshi na viongozi wengi ni maaskari. Baada ya M23 kukata bwawa la umeme, waya za umeme hizo na mji wa Goma kuwa katika giza, serikali imechukua jukumu gani?
Mimi sio mtu wa serikali, lakini ninajua gavana wa jimbo la Nord Kivu wa mupya ni patriot, ni mzalendo, lakini amepata magumu mengi kutoka kwa viongozi wake. Mimi nasema halali mambo, si mimi sikule ulimi, na wanataka ashindwe kazi ili waweke vibaraka vyao hapo vitakavyotumika kama vile Ndima alivyotumika akiwaua Wakongomani, akiacha Rwanda na Uganda kuteka miji. Hii mambo ya umeme sijui ataishughulikia namna gani.
Lakini kunakuwa hiyo Virunga inayoongozwa na mzungu kutoka Ubelgiji. Nadhani watatafuta suluhisho ya haraka ili wakongomani wapate umeme katika mji mkuu wa Goma, sio kwa hata Goma tu, hata tarafa la Nyiragongo na tarafa la Rutshuru, mijini mingi imepewa umeme na hii Matebe Hydraulic Central.
Jules Mulumba, wito wako kwa wakongomani wanaokufuata muda na wakati kama huu?
Kama Lumumba, kama Kimpa Vita, kama Kimbangu, kama Laurent Kabila na wasii wote, na hata kama Tshisekedi aliyosema, wakongomani wote tushimame, tuoneshe umoja wa mataifa, tuoneshe umoja wa Afrika, tuonyeshe CIRGL, tuonyeshe SADC, tuonyeshe EAC na nchi jirani ya kwamba kamwe Kongo itabaki moja, hawatachukua hata santimeta moja. Kwa hiyo kilomita 2,300,000, 2,345,000 ya ukurasa wa Kongo hawataweza kukamata hata mita moja, ingiwa sisi wakongomani tunasimama. Government yetu ikubali, iitike, inapasha kutusupport sisi wazalendo. Umoja wa Mataifa iwe kama haitaweza, na wale wote wanaotuma katika huu moto wataangamia kama Farao na jeshi lao katika Bahari Nyekundu. Tutapigana nao hadi damu ya mwisho itakapototoka mwilini mwetu.
Jules Mulumba, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na karibu wakati mwingine Iyamba Lyetú TV.
Asante sana na washukuru Bwana Mpasha Habari.
Kila laheri kwako.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Namba zetu za simu zipo hapo chini, na karibu ukiwa una msaada wowote wa kutusaidia ili kazi yetu ipate kwenda mbele, tunakukaribisha. Vile vile sambaza video hii kwa wengine wapate kunufaika na mahadibisho ambayo yalikuwemo katika kipindi chetu hichi. Share kabisa kwa wengine, unaweza ukalike na ukasubscribe channel ya kwetu.